Sasa upepo wa mtafaruku wa kimila umetikisa jamii sita tanzu za Tana River ni baada ya baraza kuu la wazee kukwamisha jaribio la kumpindua na kumwondoa mamlakani mfalme wao Mohamed Akare na wazee wachache wa baraza hilo. Waliotuhumiwa sasa wanakabiliwa na hatari ya kufyekwa nje ya heshima za kijamii, jambo ambalo katika mila za pwani ni sawa na kufutwa jina. Tumpishe Steve Odor atuelekeze kunani akitufungulia NTV Mashinani.
Ni katika kijiji cha Mikinduni, eneo bunge la Galole, kaunti ya Tana River, ambapo jamii imekumbwa na mtafaruku wa kimila. Katika eneo hili basi wazee wameweza kukongamana mahali hapa ili wakaweze kujadiliana kuhusu jaribio la mapinduzi, ambapo baadhi ya wazee wanatuhumiwa kuhusika katika mapinduzi ya aliye mfalme wa jopo la wazee almaarufu Mohamed Akare. Tumeweza kuzungumza na wazee na wakatuelezea baadhi ya misimamo ambayo wataweza kuchukua kukabiliana na jaribio hilo.
Na leo tumesimama hapa kulaani. Leo tunataka kuitangazia Tana River ya kwamba viongozi wetu wa halali bado wakiongozwa na mzee Akare bado wako mamlakani na hakuna mtu wa kuthubutu kuwaondoa isipokuwa ni kongamano hili la viongozi wa Chanamaro. Ni kweli si kweli?
Kwa hivyo ikiwa yuko na shida zaidi, tumekualika kuja ueleze sisi mbele yetu tukusikie, lakini kusema hiyo viongozi imeshafutwa, hiyo ni machezo tu, wewe nacheza cheza huko msituni.
Hao wanaofanya kama hivyo, kwanza wanaitwa, alafu kama ni location wanafukuzwa, inafungwa location yao, hawakuji kwa mikutano yetu.
Hadi kufikia sasa jua linaendelea kuchoma kwenye uwanja wa wazee, lakini kivuli cha amani kinatetemeka. Swali ni je, wazee wataendelea kushikilia kwa ukakamavu kamba za kijamii ama watapeperushwa na upepo wa mgawanyiko? Stephen Oduor, NTV Mashinani, kaunti ya Tana River.